Na bunge la kaunti ya Trans-Nzoia limetishia kumuondoa afisa mkuu wa afya wa kaunti hiyo Samson Ojwang’ iwapo hatashughulikia maslahi ya wauguzi ambao wamekuwa wakishiriki mgomo baridi kwa zaidi ya mwezi mmoja. Ojwang amepewa makataa ya saa 24 kutatua swala hilo, la sivyo atachukuliwa hatua. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa magatuzi.
Wawakilishi wadi wa kaunti ya Trans-Nzoia wakiongozwa na Martin Jamanur walisema wagonjwa wamekuwa wakipata matatizo kupata matibabu kwa zaidi ya mwezi mmoja kwa sababu ya mgomo baridi ya wauguzi.
Tunasikitika sana kwa matatizo na shida na taabu na madhila ambayo wana Trans-Nzoia wanapitia ndani kwa sasa, kwa sababu hospitali zetu zimekwama, zimefungwa.
If this matter is not resolved, the county assembly will actually take responsibility against those officers who have been given the responsibility to address and to ensure that people of Trans-Nzoia do not suffer.
Katika kaunti ya Murang'a, wakulima wa mtama wamenufaika kutokana na mpango uliozinduliwa na ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Murang'a na kampuni ya East Africa Breweries Limited.
Sorghum tumeichukua kwa sababu ni ukulima ambao hauhitaji pesa mingi wakati unalima, na ni ukulima pia ambao inaweza fanyiwa na mtu yoyote.
We are giving extension services, great variety, fertilizer and all those inputs to ensure that then the sorghum inputs are higher so that then the farmers can make as much per acre as they can maximize.
Kwingineko, seneta wa Tana River amewahimiza wakazi kuwachagua viongozi ambao wanawapa kipaumbele maslahi ya watu ili kutekeleza maendeleo mashinani.
Tusiangalie sura ya mtu, tusiangalie klani ya mtu, kabila ya mtu, tuangalie mipango ya hii ward yetu na huyu governor na huyu senator ni mipango gani?
Katika kaunti ya Nairobi, wapangaji katika mtaa wa Kahawa West wameandamana kuhusiana na madai ya kuhangaishwa na walinzi waliosema walitumwa na wanyakuzi wa ardhi kwa dhulumu.
Mambo ya watu kuja kupiga maploti za watu picha wakitaka kunyakua maploti, na ni watu wanasema mpaka hii si ya kwanza, bado watasonga.
Hatimaye, baadhi ya wanawake kutoka kaunti za Homa Bay na Siaya wanatoa wito kwa serikali kuwajumuisha katika mipango ya mabadiliko ya hali ya anga, wakisisitiza athari zake.
All the stakeholders that are involved should be aware that the local or indigenous knowledge needs to be married with scientific and the new knowledge for effective solutions for climate change to be achieved. So we're just asking the government to always include women and youth.
We are trying to localize the discussion that is happening globally so that the community and specifically the women to understand what is taking place at Azerbaijan in Baku.
Martini Maslin, Kurunzi Mashinani.